Mwaka wa fedha huu wa 25/26, Wizara ya Mifugo na Uvuvi imeendelea kutenga fedha za maendeleo kwa ajili ya kuwezesha TALIRI kutekeleza miradi ya maendeleo mbalimbali. Ndugu wajumbe, nipende kuwakumbusha kwamba serikali inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan inatambua na kuthamini mchango wa tafiti zinazofanywa nchini na imejipambanua kuendeleza kazi kwa kuzingatia weledi. Hivyo, Wizara ya Mifugo na Uvuvi itahakikisha kazi za utafiti wa mifugo za malisho, uboreshaji wa mifugo, udhibiti wa magonjwa na maeneo mengine yote muhimu zitaendelea kufanyika kwa kuzingatia weledi na ubunifu ili kuleta matokeo yenye tija kwa wadau wa mifugo nchini.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mwaka wa fedha 25/26 taasisi inakadiria kukusanya na kupokea mapato ya jumla ya bilioni 16.6. Bajeti hii ni ongezeko la asilimia 19.8 ukilinganisha na ile ya 24/25 ambayo ilikuwa ni bilioni 12.4. Mchanganuo ni kama inavyoonyesha kwenye jedwali namba 5A. Mapato ya ndani tunategemea kukusanya bilioni 1.6. Bajeti ya OC ni bilioni 1.5, mishahara bilioni 5.7, bajeti ya miradi ya maendeleo bilioni 5. Kwa bajeti hii tunaendelea nayo tulikuwa na bilioni 1.4, lakini sasa tumeomba tupitishiwe kwenye miradi ya maendeleo bajeti ya bilioni 5. Miradi ya ufadhili kutoka nje, tuliomba wenzetu watafiti kama kuna mtafiti ambaye ana mradi ambao tayari dona ameshajicommit kwamba yuko tayari kutoa fedha. Ikaonekana ni mradi mmoja tu wa mradi wa maziwa faida ambao bajeti yake ni wa bilioni 2.004. Tunavyo plani mapato tunategemea kutumia vyote. Ukiangalia jedwali namba 5B, matumizi yatakuwa on source tutakuwa na hiyo 1.6, OC 1.5, mishahara bilioni 5.7, miradi ya maendeleo bilioni 5 na miradi kutoka fedha za nje bilioni 2.005. Na sisi kwa bajeti yetu hii ya 25/26 tunajikita sana kwenye malisho na mbegu kama kipaumbele cha kwanza kabisa. Kama tunavyofahamu, wameongea waongeaji wengine, tayari taasisi yetu tumepata hiyo ithibati ya hizo mbegu 5 ambao sasa sisi kama taasisi ndio tutakiwa tuanze kuzalisha zile mbegu mama. Kwa hiyo tukaona bajeti yetu ya mwaka huu 2025 tujikite sana kipaumbele cha kwanza kwenye malisho na mbegu za malisho. Lakini pia kipaumbele cha pili tutaangalia mbali za mifugo. Tuna hiyo miradi ambayo tunaendelea nayo ya mbuzi na miradi mingine. Lakini kipaumbele cha tatu ni vyakula vya mifugo, kipaumbele cha nne afya za mifugo, kipaumbele cha tano virutubisho asilia. Tuna planning ya vitu vingi, kuna mambo ya jiwe lishe ambayo tumeona sisi kama taasisi ni teknolojia ambazo zitaweza kutusaidia kujitangaza pia. Lakini kipaumbele cha sita tutaangalia tabia na haki za mifugo, animal behavior and welfare. Na kipaumbele cha mwisho ni kuwajengea uwezo wataalamu.